Wachana na Kasarani MP. Ni Kasarani ama ni Rasarani? Have you seen the Russia guy and the videos? Wa? Ni Yesu anarudi ama ni sisi tunaenda?
A Kenyan woman who was sexually involved with the Russian guy has been found dead at her apartment in Roysambu. This woman was popularly known as Rosa. The story goes that she had gone to test herself whether she's positive or not. Apparently, she found herself positive, and we don't know whether this was a case of suicide as a result of finding herself positive, but we are yet to know about it. So stay tuned on that story. It's quite a developing sad story.
Mademsi mpo, mademsi. Kumbe standard ni gazeti. Wanawake wa Kenya, kumbe standard ni gazeti. Yaani amunanga class about this Russian guy. Una approachiwa na mtu leo na leo bendera inateremka. Niliwaambia aje? Hakuna kuteremsha bendera kama hakuna kitu kubwa imetendeka. Unapatana na mtu leo sababu ni ngozi nyeupe, eh? Ushaingia box mpaka mabibi za watu. Amuaibiki? Amuaibiki wanawake please. Mnaweza pandisha class yenu kidogo. Because sioni venye una-approachiwa na mtu leo na mnaenda kuingia kwa nyumba leo. Mnakuwa na vichwa mzuri. Mnafikirianga aje? Alafu wewe ni bibi ya mtu na huyu mtu ni kama ako na ile miwani ya kurecord. Cause akikuapproach kama ule mama nimeona akikuapproach unaonekana kwa video. Na uko na bwanako umemwacha either kwa nyumba na una approach na huyu mwanaume, mnapanga vizuri, mnaenda na kurecord. Mtangojea ma video mtaona vile kutaenda. Wanawake wa Kenya, standard tulipeleka wapi? Class tulipeleka wapi? Eh? Una approach yangu tuna mtu tu ukiingia box yake. Alafu sasa masista ya bwanako wakuone na vile wengine wanakuchukia. Eh? Alafu kuwe ni Mkikuyu. Wapigie brother yake. Bro. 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 Taigira WhatsApp. Ene ndakutumira video hau. My brother kegwire. Ni ndakwirire mutumia ucio waikirie ni mumaraya. Eh? Igata ngui icio. Muigate athi ngoma. Ona ndakiri na thoni. Hmm? Mfukuze aende. Ubwa yeye. Anaibisha familia mzima. Mnasikia? Wacheni kwenda mkijaibisha. Na huyu jamaa hajamaliza. Nasikia ameenda inji mingi sana, hiyo ndio kitu anafanya. You never know kwanza ni nini anasambaza. Mnapatananga tu na mtu, mnakumbuka Mike Oliver? Hmm? Hiyo wakati hakukuwa TikTok, hiyo wakati ni Facebook, watu walikuwa na trend Facebook. Mnakumbuka Mike Oliver vile alifanyia Wakenya? Kwa nini Wakenya you don't, you nini? You never learn? Eh? Mimi hata nipatana na mzungu najifanyanga hata sijui kizungu guys. Me you can't just approach me just like that. Nilipatana na mwingine Kileleshwa. Hi, you look so beautiful. Nikamwambia me is beautiful. Yes, I know. It's beautiful me. Eh? What? You see around here? You see around here? Oh, sorry, you are saying open mouth, talk. Talk English. Simple English. I'm asking, are you saying here around? Nikamwambia, you know me, if you talk, don't mapua. Please. Hmm? Okay, okay. Let me cut it story short. Are you married? Are you married? Are you married? Nikamwambia yes, my husband police. Dush dush. Police. Huyo mnaonanga akizunguka ni kama anakuanga na, ni kama anakaanga hivi, ni kama ako na ka nini? Ni kama ako na kaukedi kidogo vile anakaa. Kwani nyinyi muogopange hata kupewa ma CDs? Inaitwa aje ma CDs? Hii ma CDs. Hizo mangoroni ya makasia. Inaitwa ma CDs ama sinitango aje, I don't know. Hmm? Amuogopi? Hmm? Ma HVP amuogopi? Ukiona mtu tu hivi na tamaa ya Wakenya. Na kwanza hao wanakuwa wameolewa wamekuwa cheap sana. By the way, madem hawana mabwana, shikilieni hapo. Wekeleeni mawe. Wekelea mawe. Ni kubaya. Tunakuanga na si ni ma standard. Wako na class. Shikilieni.
By now niko sure umeona the Russian guy ama mzungu mwenye ameanika mademu wetu, wamama, mabibi, hachagui habagui. Na kitu ningependa kuambia wanaume, mpatie wanawake wenu pesa because mnagongewa na wazungu. Number 2, ningependa kujua kwa nini huwa mnatunyima sisi wa Kenya, mnapea wazungu. Sababu huyo mzungu sisikii mahali anasema twende nikupatie pesa.
Nyinyi mna assume tu ni mzungu atanipea pesa, kumbe yeye anachukua filamu za kwenda kukuuza huko kwao, because I am sure huo jamaa ako na more than ametuonyesha. The third thing, it is very painful to see people I know kwa hizo videos. Jameni, unajua kuna wale wasichana unaonanga unasema, "Ah, out of my league, huyu sitachokoza, huyu anakaa koligi yake." Kwa nini unatekwa na 990? 990 ndio inakuteka. Breakfast ya one of our favorite restaurants na Uber ya 320 napelekwa Mwihoko. Why? Don't understand. Anyway, to each their own. Sisi tumeenda kukunywa pombe on your behalf sababu you have stressed us enough. Kwa nini mumetufanya hivyo? Juu tumeanikwa as a country anyway, because our girls have decided that wakiona mzungu ana assume ako na pesa. Jameni, what is wrong, my dear sisters? Ni nini hatuwapei? What are we not giving you? Lile wewe kanise we modo funda, you need to do better. Are we together? No, tukimwendete either way. Moto ni ile ile. Mirayas for Mirayas. Hello. Funda, beshaja.
He, hata kikapu ya sadaka ijaipeanwa hivyo. Girls, mumekuwa nini? Burnt offering ama munajitoa kama dhabihu zilizo hai? Ai, ni mbaya. Hey, hii hata watu wa kuwatetea tunasimama pande gani? My own gender, mnasemaga mi ni wapiga, lakini what are those? Ni nini hizo mnafanya na huo mrashia surely? Si hata mtu ugoja na anarushiwa mahindi kama kuku. Yaani nyi mnakuja tu. Yaani you don't care. Yaani hey, hii ni mbaya, ni mbaya. Sijafurahia vitu nimeona.
I want to understand one thing, eh? Sisi wanawake wa Kenya, Women, Ni akili hatunanga wengine wetu ama ni shida inatufanyanga tunakosa akili? Because after watching that video of that Russian guy, mjamaa alikula mpaka soja wa Safaricom wa TRM. That woman alisalimia tu Hawaii kuona rangi akakimbia kama wazimu. Kama mjinga. Ndio maana unaona mwingine alikuwa anatolewa nguo ati juu amesikia mwanaume ni wa America. Ni brains hatunanga ama? That same day huyo Russian guy amemsalimia, ameenda naye mpaka kwake. Women.
Ndio nimemaliza kuangalia series ya The Russian Guy and I'm telling you, ni mbaya. When I say ni mbaya, ni mbaya. Huyo amemanga every time. Wakubwa, wadogo, katika wamama wa watu hapo guy. No mercy. Live guy na amepost before Valentine's. Ndoa zimevunjika. Ndoa ni mingi, unapita hapo unaona sister yako. Unapita bibi yako. Ai, guy, unapita mamako. Guy.
Ah, Nyeusi WhatsApp? Eti kuna last seen? Hey, whatever happened yesterday, you wake up to a new day. Go and again, it's a win for you. Nyinyi sasa ni maserebu msha trend. Yeah! Na uridhukuma, uriojoridhia taranda yako. Dora mbao. Si mbaya, I mean, ni stuff unafanya for some few minutes. Hata kama ni for a night. Si mbaya. Yeah. Na usifeel ni kama umefanya madhambi. Zile vitu mimi na hawa wenye wanakujudge tunafanya. Nobody should cast a stone. Yeah, you did whatever you had to. Because ulikuwa unajua obviously kuna kale kaujinga kakujua mzungu akinikatia na obviously ako na pesa na najua lazima ako na watu wengine, lakini as long as amenikatia, mimi ni special. Sasa mimi na poverty ni bye bye. Wow.
Si mbaya kutry luck, but luck hii time haikuluck. So poleni. And to the Russian guy, well, kutoa watu kutu ni kitu fiti na tena unawalipa. Oh wow. Na huku mada wa mademu kuna magasia na ni Africans wenzetu wanakuja wana drag mademu, wanawapiga bonyoto na wanawanyoria. So this guy didn't do that. Actually, this guy amefanya mtrend. Ah, wow, what a guy. What a guy. Point is, poverty and desperation can make you do stupid and crazy stuff, which you, I, and everybody else have done at some point. Bye.
Umaskini na lack of exposure is a deadly combination. Nimetoka kuwatch hizo video za Marashia zenye zina circulate and honestly it's so embarrassing. Aki ni aibu. Imagine ukiscroll TikTok upatane na mpoa wako ama mama yako akiwa ametembea mashughuli mahali ama akiwa kwa biashara zake, anasalimiwa tu na kamrashia ta kashajipa, alafu anapelekwa BNB. What a shame. Hebu tembea, get outside the country, enda Diani, enda Zanzibar, enda Gulf, enda Europe, ndo realize wazungu wanakuanga overrated. These people are just kai. Ama mnajaribu kufind an easy way out of Kenya. Yes, maisha ni ngumu lakini that is not the best way. Sasa hiyo ni aibu gani ina circulate surely? Mi nilikuwa nadhani tujedid hapa Gulf, tukifika hapa Gulf ndo huwa tunajipa, tunadanganywa na utu tu Asians na wanatekwa. Kumbe nyumbani ni worse. Kai, taambia nini watu? The whole world is watching. Kai, ni morals zetu ziko chini ama ni njaa ama ni nini? Kwa sababu it's so shocking. Utapata msichana Mkenya anaringia Mkenya mwenzake, but mzungu anamuuliza, "Hi, what's your name? You look so beautiful." Kalas, kanatekwa. Tafadhali tukuwe na standards. Kenyans, ndikwaria muno.
The Russian guy mwenye amerekod mama from Kenya and Ghana akiwakatia tu anawapeleka to his house ama ni BNBs, then anasema ata release other videos wakiwa in real action. And people who are shaming those women so much is men. And I've come to think about it, niko like, why are men talking about this so much? Nika realize ama men are just jealous, like one of them ali make such moves na akapata all those people, because you can never trust men. Anyway.
Have you guys watched that Russian guy's videos bana, eh? Huku nje tunakaziwa watu wenye ngozi nyeusi, kumbe kuna watu wanapiga conversion after conversion after 24 hours. You know, amesema, "Come, let me show you my apartment." Dem anaona ka fridge na ka TV, anasema hii ndio visa. Mimi nishapata visa. Guys, usikubali manzi wako atoke kwa hizo vida juu tu umweki vitu mbaye gifts. Take advantage of the Loop Shopping Festival and so many brands are participating. Plus namba ya gift nafikiria ni expensive, kumbe umepigwa cashback ya up to 20%, up to 5 G zimerudi mfukoni. Dem anakuwa ako sawa, and there are so many participating brands kwa hii shopping festival, so kuna a plethora of options to choose from. Unaweza mnunulia simu from these phone brands ama umpeleke tu out pale at Cafe Galitos, so many participating brands, ama pia uende pale Textbook Center nunulie ka gift bwana, eh? Tusimwone kwa hizo videos tu bwana, jua hujamuweka vizuri bwana. Download the Loop app today and take advantage of the Loop Shopping Festival, guys. You need to pay with the Loop app to enjoy this cashback deal.
Jamani, due to public demand, leo kwenye Udaku Uchanganuzi ni our Vanilla Kuka from all the way in Russia. Haya, wacha tukachanganua. So, Mr. Vanilla Kuka from Russia amekuwa kwenye Tembea Africa Initiative Expedition. Anatembea Afrika nzima na Yeye si tourist wa hidden gems. Yeye ni tourist wa nini? Wa viboksi, vinembe, eh? Na anataka kuchukua flavor zote, type zote, size zote. And the men are pissed. And the women are pissed too. Now, mimi nilivyoona this man is a gentleman, eh? Anakuja anakusalimia, alafu unajua language barrier inafanya mambo inakuwa rahisi sana, maanake hakuna lots of blabbing blabbing for no reason, eh? Anakuja anakuambia, "Hi, you look good, twirl for daddy," kidogo kidogo tupatane kwa apartment yangu. And now there is a problem because I want to know, and this lady should come out and tell us, did you consent to being recorded? Manake huyu mwanaume clearly ana record na zile Meta glasses, and most of these women lazima wao walikuwa tu wanajua wanaendelea na mambo yao, they didn't know they're going to find themselves online. So that is one thing. Lakini when it comes to mambo ya kitandani na wanawake kufanya mambo ya kitandani, inawauma wanaume sana. Now the men are saying this is proof that Kibe was right, that all these women, they are desperate. Wewe uko desperate ukikimbizana huko na wasichana wa campus? Mko desperate mkiaka mojolo mpaka ndani ya kuku kina nyinyi? See, you all come on here and tell us pia nyinyi mko na, in fact, wacha tuongelee hiyo Russia. See how Russians wanawa recruit nyinyi wanaume wetu kwenda kupigana kwa war yao. Wanawa recruit vipi? Kenyan men are being recruited in the war between Ukraine and Russia to fight for Ukraine by kuweka wanawake on dating apps, and the men are falling for it. Manake wanataka kinembe cha pinki. Sasa kuna shida gani kama kipya kina sisi kwa bucket list yetu watu wameandika ninataka kuonja mojolo ya pinki? Huh? Because these women were so, wewe ulisikia mtu ana negotiate malipo hapo? This is purely for pleasure. Huyu mwanaume tu ndo ana kasoro jamani, kwa sababu number one, why does he feel the need to record? Huyu ni mtu anataka public validation ya kuonyesha, "Oh, I get women." Why? Because probably in his country he doesn't. Also nimesikia rumors that huyu mwanaume ana spread virusi. In which case, it is very possible. Lakini pia, nani amewaambia that ana spread virusi? You people are lying about that. I have researched usiku mzima, sijalala mimi hata toni. Nikitafuta huyo mtu everywhere. You are just creating these stories so you can make these women look bad. Na kama ni ukweli ana spread virusi, kwani hamjui sheria kina nyinyi? That is a crime kwa hii nchi yetu, for you to know una virusi na uka engage na mtu mwingine ukampa hivyo virusi. It is a crime. And instead of standing with your women, what are you doing? You're shaming them. Na ndo maana wanawake tena hawataki mambo ya wanaume. Yes, because you, what do you like to defend? Your reputations and stupid BS. Hamtaki kudefend wanawake wenu. Kama ni mambo ya kitandani, isn't everyone free to do mambo ya kitandani? Mnasema hapa femicide rates hazitawaisha kwa sababu you all are so desperate. Mulienda kwa nyumba yake. Sio kina nyinyi mnatulipa 3000 mnatuambia tukuje kwa nyumba zenu tukawalambe makalio. Si ni kina nyinyi? Na tukikuja kwa hizo nyumba zenu, kwani mbona nyinyi hamuogopi? Sisi tutawaibia, tutawawekea mchele kwa maji, tukawaibia. It is you know deep down nyinyi ndo mna tendencies za kuwaua watu. And that is what you're implying in the statements. Oh, kungekuwa na femicide. Yes, manake nyinyi wanaume mnapenda kuua wanawake. Yes, ndio maana na nyinyi mbona hamtuogopi? Kwa sababu you know the women are highly unlikely to unalive you. Nyinyi ndo mna hizo tendencies. Jamani wanaume, mwingine mpaka akasema eti any Kenyan woman, any African woman mwenye anatafuta msolombo ya white ni mwanamke ambaye she has failed her people, manake there are so many white men who have done what and what to African women. Yes, lakini pia kina nyinyi mkitafuta kinembe cha pinki, kwani hamfikirii our colonizers na venye waliumiza wamama zetu na wababa zetu na venye walivaa ngozi zetu, venye walitumia meno yetu kutengeza necklace, eh? Hufikirii hivyo? All of a sudden you want to guilt trip women. Why? Number one, because you think you own women. Number two, because you are so surprised. Eh? And you, they are not desperate. Wako na sexual desires. You think women don't have sexual desires? You think women don't want to have fun? Mimi hata nimesikia from very credible sources, wacha nikawaambia kama wanawake, that the white musolombo is like a man of itself. Kwa hivyo ukifanya mambo na white man, it's like you're doing it with two men. Yani the man is making love to you, his musolombo is also making love to you. Kwa hivyo tafadhali, kwa hisani yenu, kama mnataka kuongea, nataka kusikia huyo mwanaume akapatikana akakuwa charged for recording our beautiful African women. Nyinyi hamuoni venye hata Kenyan women are very hospitable, eh? Yani tunawakaribisha wageni, tunawapatia the Kenyan experience, hata hatutaki kuku, hata hatuombi hela. Nyinyi mnaomba hela because you're insane human beings, awful, awful human beings. Ndio maana hakuna mtu anataka kuwapa boxi. Eti huyo mwanaume wa white anapatiwa boxi, sisi lazima we jump through hoops. Yes, that is a skill problem. That is a you problem, my friend. Ungekuwa mtu wa adabu jamani, ungekuwa unashangaa wasichana wanajileta na fare yao.
Karibu nilale, karibu nilale, karibu nilale. I was on my way to sleep. Eh? Wacha tu sija scroll one TikTok. Eti there's a Russian guy recording women. Yeah? How we, na madigaga. Guy, and it's real, oh. It's real. It's real. Nyinyi wenye hamna morals, nyinyi mshakamatwa. Mshakamatwa. Be warned. Anyway, mimi mzungu asinikaribie. Kwanza uko na shida ya macho staki.